Chonde chonde, kijana wangu wa kiume. Binti hata angekuwa na meremeta mzuri ajabu, lakini mgomvi, usikubali. Ni vigumu kuishi na mwanamke mgomvi. Mithali 21 fungu la 9. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mithali 29:19. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi. Si mgomvi tu, mchokozi. Wanawake wengi sana ni wagomvi na wachokozi. Mimi najua ulisimama naye tena ulikuwa unatabasamu vizuri. Jamani, tabasamu ni kama miayo. Mtu akitabasamu na unajikuta tu unatabasamu. Wewe kutabasamu kwa mumeo hutaki, kwa nini asitabasamu kwa wanaotabasamu? Hutaki atabasamu kwa watu mumeo, tabasamu mwenyewe. Sura ndefu ya nini kila siku? Long faces wanaume hawapendi. Wanaume wanapenda mwanamke anayetabasamu. Na siri usioijua, ukiwa unanuna nuna unazeeka haraka, maana sura inakuwa ndefu. Wachana na makasiriko, Wakenya wanasema wachana na makasiriko. Namba 7, angalia mke ambaye ni safi kiroho na kimwili pia. Mwanamke aliye smart. Maana hiyo ndio shida ya wanaume. Shida ya wanaume iko kwenye macho. Kwa hiyo kama mwanamke utaweza kuwa smart mbele ya macho ya mume wako, utakamata vizuri, utaweza kushika macho yake. Wanawake wengi hasa wale wakiolewa, akiwa msichana anakuwa yuko sawa, lakini ngoja aolewe, anajiacha, anakuwa mchafu mchafu, nguo yoyote anayoiona mwilini twende. Jamani, wanaume hawataki hivyo. Binti yangu, we ni binti mdogo, lakini umekazana na maremba kama haya. Wenzako haya tunasimama nayo kwenye pulpit hapa. We binti mdogo, maremba maremba yenyewe basi hata uyafunge vizuri, unaliweka tu kichwani hovyo. Manywele hayachanwi na ni binti mdogo. Tabia yako njema, kijana akikuangalia anasema mashallah, binti ana tabia nzuri, lakini kama vile mkubwa, kama mzee. Kumbe si uzee, ni uchafu. Hebu kaa sawa, uwe vizuri. Na wengine wameenda mbali, maana naongea na watu wengi wale waliojifunza kusuka nywele, si wamejifunza wapi? Mimi nikisuka hizi nywele, miezi miwili hapa, miezi miwili na minywele inanuka. We mama, shindwa.